Naomba mafuta haya ibada ya Jumapili, atakayepata mafuta haya, ndoa yao iwe sawa, familia zao siwe sawa, maisha yao iwe sawa, njia yao iwe sawa, kule watapita kuwe sawa. Naweka moto wa kumaliza wachawi, naweka moto wa kumaliza majini, naweka moto wa kumaliza devil worshiper, naweka moto wa kumaliza umaskini, naweka moto wa kumaliza kifo cha mapema. Kila madhabahu ya kijamii out, kila madhabahu ya kifo out, madhabahu ya umaskini out, madhabahu ya laana out, in the name of Jesus. Mtazamaji, saa hii ni usiku saa 6:40. Na kukaribisha official siku ya Sunday. Narudia tena, na kukaribisha official siku ya Jumapili. Uje uchukue mafuta haya. Haya tunayaona kwa macho yako yanaweza kuwa mafuta ya kawaida, lakini Yesu alisema, kaambia wanafunzi, jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Kitabu cha Marko 9 mstari wake wa 23, Yesu akaambia yule mzee, ukiamini yote yawezekana kwake aaminie. My prayer ni kwamba uamini tu, maana inawezekana huyo mchawi akakosa kuruka mwaka, inawezekana huyu mganga akakosa kuruka mwaka, inawezekana waliodharau mama yako wakadharauliwa kabla ya kuruka mwaka, inawezekana waliokudharau wakadharauliwa kabla mwaka haujaisha. I prophesy ya kwamba walioenda kinyume chako, watu wataenda kinyume chao kabla mwaka haujaisha. Walikaa mikutano, watakaliwa mikutano. Maandiko inasema apandacho mtu ndicho atafuna. Waliokaa kinyume chako, waliokaa kinyume chako, Bwana atakaa kinyume chao. Kutakuwa na breaking news ya kwamba aliyedhani hautaruka mwaka, wewe utaruka, yeye hataruka. Aliyedharau nyumba ya mama yako, Mungu atainua wewe, utafurahisha nyumba ya mama yako. Sunday itakuwa ni Sunday ya uamuzi. Sunday itakuwa ni Sunday ya uamuzi, ya kwamba umeteseka mwaka mzima, uliruka mwaka vizuri, lakini katikati ya mwaka wakakufuata. Lakini nasikia sauti ya kwamba sasa urejesho umerudi, utapata nguvu mpya. Walimonyoa Samsoni nywele, lakini bado nywele ya Samsoni ikaota tena. Naona unaota tena, naona unaota tena, naona unainuliwa tena, naona unainuliwa tena, naona unainuliwa tena, in the name of Jesus. Usijali yale unapitia, Mungu atakubariki usahau yale yamekupiga. Mungu atakubariki usahau yale yamekupiga kwa jina la Yesu Kristo.